Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. KALONZO amelala sana kwa klasi ya politics. KALONZO amelala sana kwa klasi ya politics. KALONZO ni mtu ametembea na Raila Amolo Odinga lakini amelala sana sana. Walaikum salam. So tumesema KALONZO amelala kwa klasi ya politics kabisa. Na hiyo ndio kitu Wakamba wataki kusikia. Masa wote wawepo wataki kusikia hiyo. Amelala. Vijana wamekuja juzi wame overtake, wamemchukua position yake. KALONZO kama alikuwa serious na president, angekuwa anashinda Nyanza na Western. Kwa sababu kutafuta kura ya sympathy juu ya kusupport Raila mwaka hizo zote. Kama vile Ruto alifanyanga wakati alikosana na Uhuru. Alishindanga tu Central juu ya kura ya sympathy. Eh? Gachagua kupeleka Ruto Central, Ruto alijipeleka Central kwa sababu ya sympathy. So KALONZO pia angekuwa anataka hii kitu, angejipeleka pia ende pia tu the same same, angejipeleka tu Nyanza juu ya sympathy. Eh? Kwa sababu already ni nimeshaweka kwa mfuko. You don't need anything from Ukambani. Ukambani iko kwa mfuko yako. Yaani gavana anachaguliwa pale, anakuja na jina yako. MP wote. So utaki kitu yote kutoka kwa area yako, unafaa utoke area. Unanipata? Unafaa utoke area. Uanze movement na watu wengine, lakini wewe umelala. Umelala sana. Na wewe ni senior kwa politics. Umelala sana na wewe ni senior kwa politics. Hebu imagine. Mpaka vijana Sifuna wamekuja wakakupita. Kama wewe bado unalala. Sijui shida yako ni nini. Hii si mambo ya pesa bana. Hii si mambo ya pesa. Hii si mambo ya pesa. Ungekuwa serious hata wale watu wangekuwekea pesa. Hii si mambo ya pesa. Eh. Wewe unataka kupewa leadership. Unataka kupewa leadership. Sisi tujue bila Raila alikufa wewe ndio utang'ara. Na tena kitu mzuri ukawekwa leader ya Azimio. So ukitumia hiyo njia ya Azimio kuunganisha watu, ukitumia hiyo jina ya Azimio kutafuta sympathy, ukitumia hiyo jina ya Azimio kucampaign. Lakini wewe ukaenda ukalala na bado unalala na sijui nani atawaamusha. Wakamba, Wakamba, kase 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 lekuli yeye wasiata aiwa.